Anazileta hizo fursa na makusudi, msikilizaji. Analeta hizo fursa kwenye maisha yetu na makusudi. Na Mungu ni mkarimu sana. Anatupatia fursa kila siku. Ni wewe tu mwenyewe tu kuwa na umakini wa kuweza kuangalia zile fursa na kuzichukua. Mungu anakupatia fursa siku ya leo, lakini badala ya kuzichukua unalalamika. Maeneo yetu hayajasahaulika. Maeneo ambayo uko ndani hayajasahaulika. Ni wewe ndiye umejisahau. Changamoto yoyote unayoiona imebeba fursa ndani yake. Kuwa makini sana. Kila changamoto ambayo utakutana nayo hata siku ya leo, ndani yake imebeba kifurushi cha fursa. Kila changamoto utakayokutana nayo hata siku ya leo imebeba ndani yake kifurushi cha fursa. Usikubali kuua ndoto yako kwa sababu ya watu ambao hawana ndoto kubwa. Usikubali. Usikubali kuua ndoto yako kwa sababu ya watu ambao hawana ndoto kubwa. Ndio kuna watu wanaokuzunguka ambao wenyewe hawana ndoto kubwa zaidi ya walivyo leo. Yaani kwa malengo waliokuwa nayo kwenye maisha yao ni kuwa wameshafika mwisho. Washafika mwisho. Wanapokuona unapambana na unajituma, unatoka asubuhi na mapema kabla ya majogoo, unapigwa na baridi, unalala kitandani, wanashangaa unapambania nini? Kuna wengine kile ulicho nacho ndiyo ndoto yao kubwa. Sasa wanajiuliza mbona unapambana na kile ambacho wewe uko nacho ndiyo ndoto yao kubwa. Kwa vigezo vyao wanaona umeshafika. Hii ndio maana ni muhimu sana kujizungushia watu ambao wana ndoto kubwa zaidi ili wakupe hamasa. Akawa anasema hivyo mama yangu mzazi marehemu, akapumzike na amani, Queen Elizabeth Endesha General. Mwanangu, jizungushie watu ambao watakupa hamasa. Ni hivi ukubwa wa ndoto yako utachukua size ya wastani wa ndoto zinazokuzunguka. Katika maisha yangu ya shule ya msingi, rafiki yangu mmoja ambaye ni mwanahabari KBC anaitwa Jared Ombui. Soma naye shule ya msingi. Ni mwanahabari katika shirika la serikali. Nilikuwa pale KBC miaka ya 2010, 2009 10, 2008 9 10 pale. Nikaondoka KBC mwaka 2011. Angali yuko KBC. Rafiki yangu mzuri sana. Alikuwa rafiki yangu katika shule ya msingi. Katika maisha haya wanahabari, nina marafiki wengi wanahabari, lakini Shisia Wasilwa amekuwa rafiki yangu kwa zaidi ya miaka 20. Shisia Wasilwa, mwandishi wa vitabu na mwanahabari, amekuwa rafiki yangu zaidi ya miaka 20. Hadi wa leo bado ni rafiki yangu. Japo nina marafiki wengi, lakini huyu tumebebana naye kwa zaidi ya miaka 20. Kutokea enzi zile pale KBC. Jizungushie marafiki ambao wana ndoto kubwa zaidi ili wakupe hamasa. Kwa sababu ukubwa wa ndoto yako utachukua size ya wastani wa ndoto zinazokuzunguka. Usipokuwa makini utakuwa ni samaki mkubwa kwenye mto mdogo. Kagua watu wanaokuzunguka, wanakupa hamasa au wanasababisha unaridhika na kujiona umefika. Bado mimi Cantona Joseph sijefika. Ninahitaji marafiki ambao wananizunguka, ambao watanipa hamasa. Niishi makusudi ambayo Mungu alitaka niishi hapa chini ya jua. Nakuuliza swali, je, umeshafika? Iwapo bado, badilisha marafiki. Kama wale ambao uko nao wanafanya ukarudi nyuma na ukaua ndoto yako, ni wakati wa kubadilisha marafiki. Hilo ndilo bao la asubuhi.